Kuna watoto nyumbani wako so angelic, walete wa mtaani sasa ni balaa.
Okay.
Hivyo utandawazi na umagharibi umeharibu sana, sio watoto tu, hata mijitu mizima imeharibika.
Imeharibika.
Roma bwana naye hapa akaja akamjibu kama jamaa mwenye vitu vizito sana bwana, tiririka vitu point sana,
Alimuelewa sana kwa sababu unajua kaandika vitu ambavyo ni point sana, vitu ambavyo ni makini. Hao ndio tunasema tunaita ni watu smart.
smart smart,
Yaani mimi nimemkubali sana mshikaji. Sana sana.
Vitu vizito sana Kamgusa kabidi atiririke.
Kwa Roma ikawa imemgusa akabidi aje ashushe atoe na nili point.
Point. Akajibu akasema kwamba nimekusoma na kukuelewa sana, uko sahihi kwa asilimia nyingi mno, but watoto watachaguaje wa wenyewe ili hali kuyaanza hayo katika age ambayo bado hawajafikia level ya machaguzi?
Okay.
Mtoto wa 10 years anachaguaje maisha? Anyways, inawezekana, lakini naona tusishikilie hapo kwenye wazazi na walezi, tumelegeza kamba sehemu. Mjadala unazidi kuwa mkubwa sana huu.
Sana.
Yani yeye anasema kwamba tusijaribu kuwa sawa tu defend, lakini hebu sasa naomba tutirike nao tu maana, lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Together Online, mimi naamini kwamba una maoni yako kuhusiana na hili.
Yeah.
Kwa hiyo wakati tunaendelea hapa kutirika na maoni haya, wewe pia unaweza kudropisha comment yako hapa kuhusiana na hili swala.
Yeah, kweli.
Unalionaje? Unadhani nini kifanyike? Tuweze kusaidiana, maana sawa tunapata burudani hapa, lakini pia kujengana na kuelimishana pia inasaidia.
Okay. Tunajifunza pia.
Hebu tujifunze zaidi kwamba tunafanyaje kuwalea.
Okay.
Mimi naamini pia wapo wazazi, watoto wetu tunawaleaje tuweze kujiepusha na hili swala.
Watoto wetu. Kweli.
Mwingine hapa yeye akaendelea hapo kwenye mjadala kuendeleza. Huyu hapa akaja akamtaja akamwambia kwamba children in cage. Yani watoto wakiwa ndani ya cage.
Okay.
Akasema kwamba chukulia sample yenu nyinyi watu maarufu, mkipata watoto mnawatiliti vipi? Mtoto mdogo tayari anatengenezewa maisha ambayo si chaguo lake, umaarufu, mitindo ya nywele. So huyu akifikia umri wa kujitambua ambao si lazima iwe 18 years, kujitambua kunategemea na mambo mengi sana ya, of course.
Okay.
Akasema kwamba unadhani atafanya mangapi akiwa ajitafuta yeye ni nani? Ni mjadala mpana sana, ila kulea watoto wa mtazamo wa Kimarekani wakati alipo ana tamaduni na sheria za kufuata tayari ni tatizo.
Ah, mshikaji uko makini.
Unaona maana mtoto makini, what is this?
Kuna watu wanaandika vitu ambavyo viko vitu konki kwa sababu vinakuja kwa mfano, unajua mara nyingi sana wasanii, tukirudi kwa wasanii, ni watu ambao au mastaa yeyote, yani ma celebrities, yani wote hao ambao watu maarufu sasa tuseme, huwa wanataka watoto wao wanaowazaa nao pia wawe maarufu pia.
Vitu konki ukianza kufikiria vinafikirisha.
Umeona? Lakini hujui mtoto yule kweli, je, angekuwa yeye pasipo yeye kumtengeneza mazingira ya kuwa maarufu, angetaka ule maarufu?
Angetamani kuwa maarufu.
Eh? Kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo kwa mfano mimi labda mimi ni msanii, labda na mtoto wangu.
Yes.
Mimi nataka mtoto wangu atambulike bado akiwa bado mdogo.
Mdogo mdogo.
Yaani ajulikane akiwa bado ni mdogo.
Makamera.
Makamera manini, mtoto unampost Insta unafanya
Siku hizi watoto wa mastaa siku 40 hata miezi maskini. Yaani ndo kwanza siku 40 pigwa makamera.
Unampost nini nini. Kwa mtoto anakuwa kama mimi itakuwa nataka maisha ya kuwa mimi nataka kuwa star.
Mimi umejuaje kama mtoto anataka na yeye kukua?
Kwa maana yake unajikuta mtoto naye kwa kupitia vile au kwa kulazimishwa na wazazi anakuja kukua sema, kumbe toka zamani mimi niko hivi, acha nipite, mama anapenda ni maisha haya. Kwa unajikuta vitu anavyovifanya mtoto sio.
Sio mtoto wake. Comment nyingi.
Changamoto.
Yeye mwingine akasema kwamba mtoto awe na uchaguzi wakati yupo katika mikono yangu. Inawezekana vipi? Yaani mtoto anatakiwa aishi chini yako kama mzazi, iwe kwa ngumi au panga. Akikushinda piga mikono. Ila asiwe na kuamua akiwa kwangu. Seriously, of course yupo sahihi. Yupo sahihi kwa sababu wewe unasema kwamba eti ana mambo yao.
Yeah, watu wanaongea, watu wako vizuri.
Hivi mtoto wa chini ya miaka 10 unajamulia nini? Upo kwangu, unakula kwangu, kila kitu changu.
Unajipangiaje? Kila kitu ni changu.
Ni kama mzazi unasema eti ulikuwa tunachokitaka kipindi hicho.
Inabidi mimi unifuate ninachokitaka.
Baada ya hapo sasa, japokuwa mimi sitakulazimisha kwamba eti wewe uwe nani au ufanye nini, no, lakini kwa hii misingi ya mwanzo ya mimi kama baba ninavyokuwa na jukumu la kulea kama mtoto wa kiume au mama mnashikiana mama yako kulea mtoto wa kiume, fuata misingi ninayokuwekea kama mzazi ili ukue katika maana ya kuwa mtoto wa kiume.
Yep. Yeah, sure.
Sasa baada ya hapo sasa, kwa mfano maana hata masuala ya kuchagua kwenye shule, mfumo wa shule ulivyo kwa nchi hii, kuanzia la kwanza mpaka la saba unasoma masomo yote ambayo kuchagua yote soma.
Yeah. Masomo.
Utaenda form 1 mpaka form 3.
Mpaka form 3 ndo unaweza kuanza mimi nataka nisome masomo.
Nadhani hapo unaanza ruhusiwa kwenda arts au sayansi, maana hapo unakuwa maamuzi yako.
Okay.
Kwa hiyo at least mtoto amefikisha miaka 13, 14, kama uko sekondari sasa form 2 pale, hapo sasa hivi masuala kama ile kwamba sijui career unataka kuwa nani, siwezi kukupangia.
Yeah, sure.
Hapo unaanza kuchagua. Lakini umri huo ambao miaka 10 kushuka chini, bado uko shule ya msingi na kulea, afu wewe eti utaki eti wewe, wewe.
Bado mimi nakulea. Unataka kujipangia maisha yako mwenyewe.
Tunaharibu.
Hapo of course hatujengi.
Jamani, sisi ni Waafrika tunaharibu eh. Okay, maoni ni mengi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba alianza kwa kucheka, anasema kwamba dunia bwana na dunia
Dunia ina mambo mengi. Of course. Kwa mambo yalikuwa ni mazito sana.
Dunia ina vituko. Akasema hii sijapata ona. Niliwahi kusikia story moja ya binti mmoja ambaye alikuwa anaishi kwa dada yake. Unaona bana, yeye anatupa story, akatuambia kwamba mume wa dada yake alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Lakini huyu jamaa anatupa historia sawa eh?
Okay.
Tuambia kwamba lakini kadri siku zilivyozidi kwenda akaanza kumtaka shemeji. Unaona?
Okay.
Huyu ni mdogo wa mke wake. Akaanza kumtaka kimapenzi.
Okay.
Akamrubuni kwa kumfungulia biashara ambayo bidhaa huyu jamaa nimekumbuka huyu jamaa ni matangazo ya matangazo.
Itakuwa matangazo. Nice.
Huyu jamaa mtoto tukishika akili hapo.
Nice. Ameanza vizuri sana.
Ameanza vizuri sana kwamba anataka watoto sio tujifunze, kumbe anataka kutupia story.
Yeah. Okay.
Haya, mwingine huyu hapa akasema kwamba mizazi sasa hivi, naomba niseme mingine ni mibwege kabisa.
Sure.
Unakuta eti mzazi ana mtoto wa kiume hata kaa tuition, ni kwamba yani ana mtoto wa kiume hata kai tuition, likizo akasomee shuleni, eti anawapa hela walimu wamfuate nyumbani. Mtoto lazima apitie. Unaona hii swala, ni swala, mfano ni swala, yani
Okay. Kwamba akasema kwamba kuna wale wazazi wale ambao wanakuwa mtoto wake akirudi likizo akae pale aende tuition za mtaani zile, anataka aletewe mwalimu pale pale nyumbani.
hataki nyumbani. Hataki. Mwalimu amfundishie nyumbani.
Okay, umeona kweli?
Jamani, jamani, jamani wazazi, swala baya hili.
Sure kweli. Okay.
Lini huyu mtoto atapata kujichanganya na wenzake?
Atapata kujichanganya, maana ile kujamiana jamii.
Ili jamii kama jamii, unajua ni jamii yako, kuhusiana, ukutane na washikaji wenzake, waanze kupiga stori za wana, yani stori za wana.
Okay. Kuhusiana. Okay.
Mwamba ni aje, fresh fresh bwana vipi?
Inakuwa vipi nini?
Story yani vitu vingi unamfungia ndani.
Unajifunza vitu vingi tofauti tofauti. Watu wanaweza kuambia manake hatoki.
Mtoto wa kiume.
Teacher anapiga simu, njoo, umefika muda, njoo, jiandae, kaoge, si sasa mtoto wa kiume ule. Haya maisha ni changamoto.
Haya bwana, haya sasa wale unajua haya mambo ndio maana nakwambia mjadala ni mpana sana. Mjadala ni mpana sana kwa sababu ni mada kubwa sana.
Sana sana. Hii ni mada kubwa sana.
Maana ukibeza upande mmoja unajua upande wa pili. Kuna wale watu wanaoamini katika iko vite vite.
Kweli.
Kwa sababu na mmoja hapa anauliza nakwambia kwamba kwa mtoto wa kike akifanyiwa sio tatizo. Ila akifanyiwa wa kiume ni tatizo. Anamtaji Roma.
Akamtaji Roma.
Kwamba yeye kufungiwa fungiwa mtoto wa kike mkimfungia fungia si nini nini sio tatizo. Ila wa kiume mnaona ni tatizo.
Ila wa kiume kwa wa kike naye anatakiwa apewe uhuru.
Ndugu yangu, nakwambia 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Hapo usiongee sana, usiongee sana, usiongee sana.
Ila ya hapo hatuwezi kuongeza si maneno mengine.
Watu tengeza maneno sio kama vile kwamba yo sijui siku hizi haki siku hizi ni nyingi.
Yeah, of course, haki za binadamu, hatari sana.
Human rights, haki za binadamu. Ni kama tunakaa. Haya ni maoni. Tunachoamini kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji Together Online una maoni yako.
Una maoni yako pia.
Kwa hiyo tumeamua ukifanya iwe ndefu zaidi kusudi wewe ukupe uhuru wa kuweza kuchangia kuhusiana na hiki ambacho kimezua mjadala mkubwa sana huku sasa swala zima la malezi, maana wengi tunaishi nao watoto ni watoto ambao tunaishi nao huko tulipo.
Okay. Yeah. Kweli.
Naam, naam, naam. Kwa hiyo
Kwa manake Roma yeye kashafikisha ujumbe na ujumbe mmoja ambao nimeuelewa sana kiukweli.
ujumbe
Na watu wameweza kutoa maoni yao wengi wengi sana.
wengi sana.
Kila mtu ameweza kutoa mchango wake.
Mchango wake.
Mtu mmoja yule ambaye katoa ujumbe mrefu sana nimemuelewa sana.
Namuelewa sana.
Mambo ya kuiga watu wanalazimisha kwamba mimi role model wangu ni Cardi B.
Kabisa.
Cardi B unamwona jinsi anavyoishi maisha yake. Ni kule nje wenyewe wanaruhusiwa kuvaa vyovyote vile nini style yoyote anayotaka.
Yote mpaka hata ya masaa ya ushauri wanaruhusu kisheria.
Wenyewe wanaruhusiwa. Sasa inajikuta wewe kama role model wako ndio wanafanya vile, basi na wewe utabidi ufanye vile ili kuendana na yule mtu ambaye ni role model wako.
Utegemee nini?
Kwa maana yake ni changamoto sana.
Kwa hiyo nahitaji sana kuwa makini kwenye upande mzima wa malezi.
Sisi tumewakilisha na tumeleta kwenu wanatugeza. Kwa hiyo nanyi mkatoa maoni yenu kuhusiana na hili swala ambalo tulikuwa Roma ndo kalianzisha kaposti kuhusiana na hili swala la hawa watoto wetu wa kiume na mambo wanayoyafanya.
Naam.
Sisi hatuna tusiongeaji sana ya
Tuongee sana. Sasa tuishie hapo. Kwa hiyo wewe pia na mimi na maoni yako, hebu dropisha maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki, alafu sisi tutashare kwenye post zinazokuja. Lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea Together Online, basi hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Together Online na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kila ninapokupostia video yetu mpya. Hii ni Together Online na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.
Ciao.